Katumia takriban dakika 20. Nimemfuatilia vizuri sana, lakini sijaona hata aya moja katoa kwamba Ukristo ni dini ya manabii. Sijaona. Na kibaya zaidi, imeelezea matendo yanayopatikana ndani ya dini, lakini dini yenyewe hajaielezea. Swali ala nabii. Sisi kwa sababu ni walimu, inshallah tutampeleka shule. Usemeni inshallah. Sema tena inshallah. Katika moja ya malalamiko yake aliyosema, nitapitia juu juu haraka haraka, anasema kwamba Muhammad ndiyo mtu wa kwanza kuwa Muislamu, kwa maana kabla ya Muhammad Uislamu ulikuwa haupo. Sasa kweli si kweli? Utaiuliza Qur'ani ndio itajibu. 22:78 Qur'ani.
22. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Mungu anasema katika Qur'ani 22:78, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora.
Huwa jitabakum ala. Mungu anasema yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni nyinyi mwe umma ulio bora. Wama ja'ala alaikum fi dini min haraji, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii millata abikum Ibrahim, ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Huwa sama kumul muslimina, yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni nyinyi Waislamu min kabri, tangu katika vitabu vya zamani huko. Kwa maana katika Taurati mmeitwa Waislamu, katika Injili mmeitwa Waislamu, katika Zaburi mmeitwa Waislamu. Mungu anasema wa fi hadha yakunu, na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo. Swali ala nabii. Qur'ani yeye anasema Muhammad ndio mtu wa kwanza kusilimu. Tunamwambia Qur'ani hujaifahamu wewe, Qur'ani hujaieleza. Maelezo uliyotoa ni ufafanuzi uliotolewa na mtafasiri aliyotafasiri Qur'ani, lakini kuna lugha zinazotumika katika maneno ya matakatifu. Kuna lugha hizo unaweza kama sina ufahamu ukatafasiri ndivyo sivyo. Kwa mfano, naomba nisomee Timotheo wa kwanza 1:16.
Naam.
Twende haraka haraka.
Timotheo wa kwanza 1:16. Inasema 1:16 Timotheo wa kwanza inasema, ambaye yeye peke yake apatikana na mauti.
Inasemaje? Inasemaje? Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza. Okay. Naam, 1.
16. Twende haraka haraka.
Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika
Lakini kwa ajili hii ndiyo
mimi wa kwanza
Paulo anasema yeye ni wa kwanza wa nini?
Yesu Kristo audhihirishe ukamilifu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, Mungu peke yake na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina.
Simama. Kwa wanafunzi wake Yesu, Paulo anasema yeye ndio wa kwanza aliyotumwa kuja kutubia dhambi na Yesu, maneno ambayo si kweli. Wakati huo Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Paulo kaja baadaye. Sasa ukitafasiri ndivyo sivyo, unaweza ukasema Muhammad ndio wa kwanza, lakini Qur'ani inaeleza kwamba Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad hajafika. Sasa inawezekana ndugu zangu wanapata tabu kwenye neno Islam. Sasa sisi tutawapeleka shule nini maana ya neno Uislamu. Swali ala nabii, tumswalie Mtume. Tuanzie katika Luka 1:76.
Luka
1:76.
na 1:76 kitabu cha Luka inasema, nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye
Inasemaje? Leta 79 kabisa kwa muda, leta 79. Hiyo Luka 1:79.
kuangaza kao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
Kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Maneno haya yanaelezea ujio wa Yesu, kwa maana Yesu atakapokuja atakuja kutuongoza miguu yetu katika njia ya amani. Kwa maana msomaji wa kwanza, mwalimu wa kwanza alisema kwa maana dini ni njia. Kwa maana andiko hili linasema atakapokuja yeye atatuongoza miguu yetu kwenye njia ya Tariqati salam, limetumika neno salamu. Neno salamu ndio neno ambalo limetokana na asili yake, yaani neno la asili. Ukilizalisha neno salamu inapatikana neno Islam, kwa maana salama amesalimika, yaslam anasalimika, Islam ni Uislamu. Swala la nani? Kwa hiyo katika Biblia ukitafuta neno kwa maana ya Uislamu katika Biblia ya Kiswahili huwezi ukalipata, utapata neno linalojulikana kwa jina la amani. Amani ndiyo Uislamu, na ndio maana kama Yesu mwenyewe alipokuja alifundisha amani kwa maana ya Uislamu. Msomaji Yohana 14:27
Baba na 14:27 kitabu cha Yohana anasema 14:27 inasema amani na waachieni,
inasemaje? Sikiliza maneno ya Yesu. Yesu anasema amani na waachieni.
amani yangu nawapa.
Amani yangu nawapa, kwa maana Uislamu wangu nawapa. Hili ni neno la Kiswahili. Amani maana yake ni Islam, na ndio maana ukisoma katika Waebrania 1:2, kwa Waebrania 1:2 inasema neno shalom au salem, maana yake ni amani. Biblia imetaja neno amani kwa maana ya dini, na ndio maana ukienda kule katika Waluka 1:79 inasema yahdi akidamna ila fi tariqati amani, kutuongoza miguu yetu katika njia ya amani, kwa maana katika dini ya Uislamu. Tunauliza Qur'an, je, wanafunzi wake Yesu nao walikuwa Waislamu? Qur'an 3:52. 3:52 Qur'an.
3:52 Al-Karim inasema kama ifuatavyo.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Lakini Isa ibn Maryam alipoona ukaidi wao, lakini Isa
Soma tena. Lakini Isa kwa maana ya Jesus,
alipoona ukaidi wao umeshitadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuenea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
alipoona ukaidi wao umeshikadi, alisemaje? Anawauliza wanafunzi wake, ni nani wangu katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wake Yesu wakasemaje?
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Sisi tutakuwa wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudia ya kwamba
Kwanza tumemwamini Mungu, na tunashuhudia ya kwamba
sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
sisi ni
Waislamu
Waislamu. Swala la Nabii. Hawa ni wanafunzi wake Yesu. Mungu anawanukuu katika kitabu cha Qur'an. Kwa maana neno Uislamu maana yake ni amani au kujisalimisha mbele za Mungu, ndio maana ya Islam. Kwa hiyo ukisoma katika Biblia utakuta limetumika neno amani. Ndio maana Biblia ikaweka wazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa maana uweze ukapata neno Islam, utapata tafsiri ya neno Islam kwa maana ya amani. Sasa kilichokuwa cha ajabu, kwa maana ndugu zetu wameshindwa kutumia dini ya Mungu, wakaja kutumia cheo cha nabii wakakifanya kuwa ndio dini. Maanake unaposema dini ni sawasawa na kuzungumza gari. Unaweza ukasema gari ni chombo cha kusafiria. Gari hiyo ni gari gani? Ni Isuzu? Ni Benzi? Ni nini? Kwa maana Biblia imezungumzia dini, lakini ni dini gani? Na ndio maana Qur'ani ikaja kueleza ni dini inayokusudiwa hapo ni dini ya Uislamu. Qur'ani 2:130. Twende haraka haraka baba.
2:130 inasema bismillahirrahmanirrahim. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Sasa Mungu anasema, ndugu yetu anasema kwamba Ibrahimu alikuwa sio Waislamu. Mungu anasema na nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu. Simama. Kwa maana ukiona mtu yoyote anaichukia dini ya Kiislamu, Mungu anasema huyo ni mpumbavu. Sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Qur'an. Endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Mungu anasema na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
na kwa hakika yeye Ibrahimu katika akhera
na kwa hakika yeye
Watu wema kabisa.
Atakuwa ni miongoni mwa watu wema kabisa. Huyu ni Nabii Ibrahimu aliyekuwa na watoto wawili wanaitwa Ishaka na Ismaili. Ishaka akazaa watoto 12. Watoto wale 12 ndio waliopatikana kwa ajili ya kuitengeneza taifa la Israeli. Huyu ni Ibrahimu, Mungu anamzungumzia katika Qur'an. Maliza.
Kumbukeni habari hii.
Mungu anasema kumbukeni habari hii.
Mola wake alipomwambia,
Mungu alipomwambia Nabii Ibrahimu nini?
nyenyekea.
Nyenyekea, kwa maana silimu wewe kuwa Muislamu. Ibrahimu akasemaje?
Ibrahimu akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Akasema nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Qur'ani inatuambia kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu. Je, maneno haya ya Ibrahimu kuwa Muislamu yaliishia kwake au Ibrahimu aliwaambia na wanawe? Endelea.
Kumbukeni habari hii.
Sasa Mungu anasema kumbukeni habari hii.
Na Ibrahimu akawahusia wanawe,
Ibrahimu aliwahusia haya wanawe yepi?
na Yakubu pia akawahusia hawa wanawe
Na Yakubu akawahusia wanawe,
akisema, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii ya Kiislamu,
anasema enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii ya Uislamu.
basi msife wanangu nyie,
Basi nyie msikubali kufa, nyie watoto wangu. Ibrahimu anawaambia wanawe msikubali kufa
ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
isipokuwa mmekuwa Waislamu. Hii ni Qur'ani. Mungu anatuambia Ibrahimu alikuwa Muislamu, Isaka na Yakobo alikuwa Isaka na Ismaili walikuwa Waislamu, na Yakobo naye alikuwa Muislamu pamoja na wanawe Yakobo wote walikuwa Waislamu. Hii ndio dini ya manabii. Yaani ukiona mtu anachagua dini nyingine tofauti na dini ya Kiislamu, mtu huyo atapata hasara kubwa kwa mujibu wa Qur'ani 3:83. Soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Na yoyote atakayechagua dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Sasa Mungu anasema na yoyote atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi mtu huyo dini yake haitakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu,
basi mtu huyo dini yake haitokubaliwa kwake kwa Mwenyezi Mungu.
naye mtu huyo akhira
Naye mtu huyo atakapokufa akiwa sio Muislamu,
atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa.
atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa. Maneno hayo nayo Yesu aliyasema katika Luka 13:23. Twende baba.
Naam, Luka
13:23.
13:23, kitabu cha Luka. Naam, acha nifikie manake niliacha kidogo.
Yesu nanukuu, Yesu anasema jitahidini kuingia katika mlango uliokuwa mwembamba ambao wengi watataka kuingia wasiweze.
13:23.
Mtakapomuona mwenye nyumba amesimama na kufunga mlango, nanyi mkawa mnagonga, simama nje mkigonga mkisema, ewe Bwana tufungulie. Naye atasema siwajui mtokako. Nanyi mtasema, ewe Bwana, tulikula na kunywa mbele zako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Yesu atasema, ondokeni kwangu nyinyi wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga mwendo, mtakapomuona Ibrahimu na Ishaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, nanyi mmetupwa nje. Tumeona katika Qur'ani Ibrahimu alikuwa Muislamu, tumeona katika Qur'ani Ishaka alikuwa Muislamu, tumeona katika Qur'ani Yakobo alikuwa Muislamu. Kama sio Muislamu, ndugu yangu, utakapokufa utakuwa umepata hasara kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msomaji, bado misumari miwili, naomba nipigie msumari huo 64:2 Qur'an.
Naam.
64
2 Qur'an.
2 Qur'an ninasema hivi, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
majaji wanasema kwamba nyie wasikilizaji ndio mtakaoamua, akili zenu ndio zitakazoamua. Hapa tunaviacha vitabu viseme. Mungu anasema katika Qur'ani, yeye ndiyo aliyokuumbeni nyinyi nyote.
na kuna wengine wenu ni makafiri,
Yaani kuna wengine wenu makafiri,
na wengine wenu ni Waislamu.
na wengine wenu kama sio Muislamu, wewe utakuwa katika kundi la makafiri kwa mujibu wa Qur'ani. Hii ni Qur'ani. Sasa hebu jaribu kujisaidi, huko kundi gani? Kwa maana tushaona kina Ibrahimu, kina Isaka walikuwa Waislamu, wewe uko kundi gani? Kundi la dini ya manabii, sio dini ambayo
Na Sefania 3:9 inasema na inasema hivi, na maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Inasemaje? Sikiliza, kabla ya hapo wana wa Israeli walikuwa wamegawanyika makundi 12 katika makabila 12. Mungu anasema maana hapo siku zitakapokuja ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi. Endelea.
wapate kuliitia jina la Bwana,
Wapate kuliitia jina la Bwana. Maana ndio maana unakuta hapa Morogoro tukitaka kwenda kuswali tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dar es Salaam unapotaka kwenda kuswali unatamka neno hilo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Uingereza vile vile unatamka neno hilo hilo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sikwambii wewe umeondoka hapa umekwenda Uingereza, hujui Kiingereza, unataka kuingia katika nyumba yangu ya ibada tofauti na Uislamu, sijui kama utaweza kufanya ibada. Huu ndio Uislamu. Kwa maana sisi tabiri Kichina sijui, lakini nitakapofika katika nchi ya China naweza nikawaswalisha watu, kwa maana nitakapofanya pale mimi nakurudia tu Allahu Akbar, nasoma sura Fatiha, wananifuata mpaka mwisho. Baada ya hapo kila mtu anaendelea na lugha zake, Wachina chao chao chao, wengine nini, kila mtu anaendelea na lugha yake. Tayari tumefanya ibada kumwabudu Mungu katika lugha moja. Huu ndio Uislamu, dini ya manabii, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaachia aliyoiachia manabii wote. Mimi najiuliza, ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, vipi wanakubali Qur'ani kitabu cha Mungu, halafu eti wanamkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mzungumzaji aliyotoka alitoa Qur'ani 2:69-62. Hebu ndugu yangu nisome hiyo aya, irudie niweke sawa. Kuna kitu aliacha pale, soma niweke sawa.
Mbili nilikuwa na hamu kweli.
Bado dakika 2, twende baba.
Inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Katika walioamini mtume wa zamani
Katika walioamini mitume wa zamani,
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai
kwanza Mayahudi, Wakristo na Wasabato hao, yoyote miongoni mwao hao
atakayemwamini Mwenyezi Mungu
atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa,
sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
takbir, atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad.
sasa
Hao wanadai wanamwamini Mwenyezi Mungu, mbona Nabii Muhammad hawamkubali? Qur'ani inasema atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, maliza,
na akaamini siku ya mwisho
na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri,
na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
hao ndio watapata thawabu zao kwa Mola wao. Kwa maana asiyekuwa Muislamu au wana kitabu, ikiwa hatamwamini Mwenyezi Mungu, hatamwamini Nabii Muhammad, huyo akifa atakwenda motoni kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Biblia. Naonyesha dakika zangu zimekwisha inshallah. Kwa haya machache, wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alikuwa Sheikh Makata.